USIRIAZZ umepungua. Yaani USIRIAZZ tumeshinda, tumpata matokeo, yes. Tulichotakiwa kupata tumekipata, kwamba tulikuwa tuvuke kwenda hatua inayofuata, tumefanikiwa. Lakini kiuhalisia ndani ya uwanja, ndani ya dakika 90 bado tunafanya yani mambo ambayo hayatakiwi kufanyika na timu kama ya Simba. Tunafanya makosa, tunafanya makosa ya ulinzi, tunafanya makosa ya kushambulia, tunafanya makosa ya kufanya maamuzi, tunachelewa kufanya maamuzi. Yaani mambo yamekuwa ni mengi, ni mengi, ni mengi, hata unashindwa kujua kwamba tatizo exactly liko wapi, kwa sababu heka heka zimekuwa nyingi sana. Ukiangalia game ilivyoanza, game ya leo, dakika tu zile 15 za mwanzo, yani kana kwamba sisi ndo tulikuwa ugenini. Yani tumeenda kucheza, tumeruhusu nafasi nyingi, wanatufungua, wanapiga mashuti nje ya boksi, tena mashuti ya hatari karibu na boksi letu, wanapiga pasi, wanatufungua, wanatufungua, na sisi tunacheza nyumbani, tunacheza kwenye uwanja wetu ambao tumeuzoea, ambao tunaamini kwamba ni uwanja ambao tukiwepo lolote linawezekana. Wao wanakuja wanatufungua wakiwa comfortable, wanapiga pasi mbele ya box letu, wanapiga pasi, wanapiga pasi, wanafungua, wanatengeneza nafasi, wanapiga mashuti ya mbali kuanzia kwenye mbele ya goli letu, nje kabisa ya box, wanapiga mashuti ya mbali. Kwa nini vitu kama hivi vinatokea? Kwa nini?